Bwana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum, natumai mko poa. Hapa kati najua watu mmenimiss Sma kwenye ubora wangu wa uchambuzi. Nimekuwa niko busy sana na mambo ya utalii, nimetengeneza content kadhaa, zingine bado naziedit na nyingine nimerudi. Na kama nilivyotangaza bado natafuta mtu ambaye ni mzuri wa kushoot na kuedit, ni muadu kwenye team ya Fuse. Kwa hiyo kama wewe ni uko vizuri kwenye kushoot na kuedit na au unamfahamu mtu ambaye yuko vizuri kushoot na edit, awe aje kujiunga Fuse full time, awe yuko tayari kusafiri then ruksa. Lakini niko nafanya uchambuzi wa hotuba ya Jaji Chande na ikafuatiwa na hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ipo jikoni naifanyia analysis kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi watu wavielewe ili waweze kuielewa ile report, na ndo naifanyia kazi. Jiandaeni, ni kama masaa mawili hivi. Kuna facts nyingi ambazo zinakuja humo ndani kama ambao wananifahamu hawahitaji maelezo. Kwa hiyo nimeelezea njia ambazo alizotumia kufanya uchunguzi. Ukisikia amechambua majeraha, amechambua, wamefanya uchunguzi wa mwili wa maiti, ukisikia watu waliotekwa wale, ukisikia forensics, ukisikia ku issue ya kuchambua picha na video, kuna issue ya acoustic humo ndani, very technical. Hivi ni vitu ambavyo ukivisikiliza baada ya uchambuzi utaelewa alikuwa anamaanisha nini na utakuwa uelewa wako ni mzuri mzuri zaidi, pamoja na mapendekezo yake. Lakini mule ndani pia kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeainisha kama ajira za vijana na baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo huku ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naamini tutakavyosikiliza tutafaidika navyo soon. Vipo, nitajitahidi itoke kesho mapema ili watu wapate nafasi ya kutumia. Jiandaeni, ni masaa mawili. Kuna vitu vingi sana, ila nakushauri kitu kimoja: njoo ukiwa na open mind, usikilize ambacho kitakufaa utakichukua, ambacho ukiona hakikubaliani na wewe utakiacha, ila usianze kupangiana, ufanye hichi usifanye hichi, ongelea hichi usiongelee hichi. Wewe una YouTube channel yako, una sauti yako, rekodi, fanye kile ambacho unashauri watu wengine wafanye, ila tusishauriane. Kuna kitu ambacho nimekiandaa kwa ajili ya wana Fuse. Kwa hiyo very soon inakuja. Leo Jumamosi, kwa napambana na nimesha record actually, najitahidi ni edit. Sasa nikisema ni edit kwa editing ambayo na edit mimi ya kawaida, nadhani itatoka Jumatano. Kwa hiyo nitajitahidi niweke. Najua kutakuwa makosa madogo madogo hapa ya editing ya pale na hapa na pale, lakini ujumbe utafika na watu wanaweza kujua tu kwamba hapa Sma alichapia kidogo, hapa aliteleza. Lakini nikitaka ni edit kwa utulivu ambao Sma huwa na nani, itatoka Jumatano, kwa sababu masaa mawili kuiedit hiyo ni kama kazi ya siku tatu. Kwa hiyo tujiandae. DJ Sma nimekumisini, one love. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.